Kwanza kabisa nampa hongera Rich Mavoko, lakini pia nimefarijika kuwa hapa kwa sababu ambacho amekifanya ni kitu kikubwa na nafikiri kila mmoja amevutiwa nacho kile ambacho amekifanya. Wote kujumuika hapa, kuwepo eneo hili ni kumaanisha kwamba tunasubiria kuona alichokifanya ama anachotaka kukifanya sisi kuweza kuona. Kwa hiyo kiukweli nimefarijika kuwepo hapa usiku wa leo na kumsupport Richard Mavoko.
Kama msanii Rich Mavoko alikuwa amekaa kimya takriban miezi 11, kitu gani ambacho ulikuwa umemiss kutoka kwake kama msanii pia?
Kiukweli nilimisi vitu vingi ikiwemo kusikia ngoma kwa sababu mimi ni shabiki yake namba moja pia, lakini pia kuona kazi tofauti. Leo hii sisi wasanii ni kama nembo ambao tunaliwakilisha taifa kwenye sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo naamini uwepo wa Rich Mavoko kwenye kile ambacho anakifanya haitakuwa tu msanii mmoja, wawili, watatu, bali akiongezeka tunazidi kuwa wengi ambao tuna represent taifa letu.
Rich alitoka kwenye management lakini akawa anajisimamia mwenyewe, lakini sasa hivi amerudi na management nyingine. So unadhani alipo sasa hivi Rich Mavoko ni sahihi kwa yeye kuweza kurudi pale ambapo alikuwa au kuendelea zaidi?
Kwa interview ambayo nimeisikia leo, Rich Mavoko ametamka kwamba yeye yuko chini ya Billionaire Kid, lakini Billionaire Kid ndo inafanya kazi na watu ambao wako sasa hivi. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, ambapo nitachokisema makubaliano ndo kitu bora kwenye kila unachokiamua. Kwa hiyo kama wamekubaliana kufanya kazi kwa uvizuri, makubaliano yao ni mazuri, then I think ni kitu bora na all the best kwa Richard Mavoko kwa kile ambacho anaenda kukifanya.
Nedy alishawahi kusimamiwa na msanii mkubwa akatoka, sasa hivi anafanya mambo yake, na Rich pia alisimamiwa na msanii mkubwa anafanya mambo yake sasa hivi. Unadhani wasanii wakubwa hawataki ninyi wasanii ambao mnachipukia nyuma yao muwe wakubwa zaidi yao, ndio maana vinatokea vitu vya miusho kwenye management?
Kiukweli nitazungumzia upande wangu, sitazungumzia upande wa mwingine. Naamini wasanii wanatamani kuwaona wale ambao wanawalea na kuwafundisha vitu kukua. Kama mtoto anapopelekwa darasani leo, kesho atatakiwa kwenda mwenyewe na si kupelekwa na mzazi tena. Kwa hiyo katika hilo mi naamini wanakuwa wanatusupport wakiamini tunatakiwa kuwa wakubwa na kuwa make proud kwa kile ambacho wamekifanya kwetu. Upande wangu Ommy ni mtu ambaye yuko proud kwa sababu aliamini natoka kwake naenda kufanya kitu kikubwa, na aliomba baraka kutoka, I mean, mimi niliomba baraka kutoka kwake na akanibariki. Kwa hiyo kile ambacho nakifanya naamini yeye yuko proud.
Kwenye industry ya muziki kuna kunafikiana kwingi sana. Rich Mavoko wakati ametoka kwenye management aliyokuwepo, alikuwa yuko peke yake, anafanya muziki peke yake na support haikuwa kubwa sana, lakini leo wasanii wengi sana wameonekana wamekuja kwenye mini tape yake. Baada ya hapa support itaendelea au tena tutamwacha Rich aendelee peke yake?
The bad thing ambacho watu wamezoea, support ambayo inafanywa na watu ama inafanywa na kitu, watu wanasahau kuamini ni mitandao tu, kwa sababu tunaweza tukawa tunasapotiana kupitia binafsi baadhi ya vitu ambavyo either tunashauriana, either tunaambiana hichi kibaya, hichi kizuri. Leo tuko hapa, lakini naamini kwamba kuna watu ambao walikuwa wanamtafuta Richard alipokuwa haonekani Instagram. Hakuwahi kuja mtu kwenye media akasema namtafuta Richard, lakini huenda aliweza kumpata na wakazungumza. Vipi? Ah bwana, nitarudi muda fulani muda fulani, kwa hiyo subirini tu. Ina maana tayari alishajua Richard atarudi na nitamsupport, ila hakuweza kukwambia. Kwa hiyo kumuona leo, naamini hata kesho utaweza kumuona, iwe kwenye media, lakini pia hata personal wenyewe wanaweza kuzungumza na kusapotiana.
Nedy, umekuwepo katika game ya muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana, naweza kukuita naye ni moja kati ya wasanii ambao wamefanikiwa kupitia muziki huu hapa. Muziki unaendeshwa na vitu vingi sana, kiki na vitu tofauti tofauti. Kitu gani kinakukata sana katika game ya Bongo Flava ya Tanzania, kinakukata moto?
Mi nafikiri kuna vitu vingi ambavyo aidha mimi naweza kuwa navipenda, mwingine havipendi. Naweza kuwa sivipendi, mwingine anavipenda. Kwa hiyo katika swala hilo mimi vitabaki kuwa vyangu ambavyo sivipendi, na sikulazimishi ama kukwambia mtu usivipende. Mimi sikuwahi kutaka maisha yangu ya mziki yazidiwe na maneno. Si kama unanielewa? Yaani light mngekuja hapa na mic mkawa mnaniuliza tumeona picha ukiwa na mwanamke fulani sehemu fulani, sikuwa napenda hayo maisha. Nilitaka ukija uniulize tumeona wimbo fulani ama tumeona picha fulani inahusiana either na kutoka kwa wimbo ama watu wa subscribe YouTube channel yako. Kwa hiyo hayo ni maisha ambayo nimeyachagua mimi na si mtu mwingine, na siwezi kumlazimisha asifanye kiki ama afanye kiki. Kwangu sipendi kiki.
Game ya Bongo tunabutuka, Nedy, kwa sababu hata Nedy wewe ni mmoja wa wasanii ambao walishawahi kupata tuzo, lakini baada ya tuzo ile pale growth ya Nedy imekuwa taratibu sana tofauti na ile tuzo. Unadhani hii inasababishwa na nini kwenye game ya Bongo? Tusikuzungumzia wewe tu, kwa sababu wasanii wengi sana wengine wanakuja na wimbo mmoja unakuwa mkubwa alafu baadaye wanapotea. Hii inasababishwa na nini?
Nitacho kujibu ni kwamba siku zote sisi tuko kwenye wakati.
Wakati ambao unabadilika. Kwenye kubadilika wakati namaanisha leo ulivyoamka hutaamka kesho ambavyo ulivyokuwa, lakini utapambana kuhakikisha kama jana uliamka bora, leo uamke bora, hata ukiwa na stress, ukiwa unajisikia ovyo. Huwezi kumwambia kila mtu kile ambacho unacho, lakini pia unaweza kumwambia kizuri ambacho utataka kumwambia. Kwa hiyo kwenye hilo nitasema baada ya kupata tuzo mimi sijawa slow, bali nilikuwa na maandalizi ya vitu vingi, ambapo leo hii utasikia kuna Fine Boy ambapo ni brand ambayo nimeitoa mimi, hakuna mwingine wala mtu wote aliwahi kusema hilo. Kwenye Fine Boy kuna vitu ambavyo vitakuja na exclusive naisema kwamba inshallah mwisho wa mwezi huu ama mwanzo wa mwezi unaokuja kuna bidhaa ambayo itatoka Fine Boy, wala nisiwafiche, na inshallah nita introduce kama nitapata nafasi ya kukutana na nyinyi tukaweza kuizungumzia, mkaniuliza maswali ya hiyo, itakuwa vyema. Nilikuwa najiandaa kwa mambo mengi kwa sababu nilikutana na watu ambao tulikuwa tunataka kufanya kazi partnership, ambapo tulikuwa na mpango wa EP, tulikuwa na mpango wa tour ambao nilikuwa naenda kuifanya nyumbani Zanzibar, lakini yote tunayapanga, Mungu anayapanga. Tumekuja kupatwa na gonjwa kubwa sana la dunia, nisingeweza kufanya hayo mambo. Na nikikuuliza, kuna baadhi ya wasanii wengi tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi tuko hakuna show ambayo kaifanya. Utamwambia kwamba mziki wako haufanyi ukafanya show? Ni kutokana na wakati ambao tumekutana nao. Kwa hiyo hata kwenye music wakati pia unakuwa wa namna hiyo.
Nedy, upo peke yako tunapozungumzia Wazanzibari, ndio maana sijui unajiita Mpemba mmoja tu kwamba Wazanzibari wamekuwa kama doro hivi, wapo wachache sana katika game hii hapa. Kwa sababu gani? Au ni wewe peke yako mwenye uwezo katika tukichukua Zanzibar yote?
Hapana, sio kweli. Naamini wapo wengi ambao wanafanya vizuri, wapo wengi wakubwa, lakini narudia kwenye wakati. Unajua kila mtu ana wakati wake. Unapata nafasi, unafanya vizuri, atakuja mwingine ambaye atahitajiwa tu. Ndio maana wanazaliwa kila siku wanawake wazuri na vijana ambao watatakiwa kuchapa kazi. Kwa hiyo hata kwenye music ipo hivyo, tulikuwa na wakongwe lakini sasa hivi tuna wapya. Kwa hiyo kwenye mziki wa Zanzibar naamini wapo wengi ambao wanajua na wanafanya vizuri. Mimi nafanya vizuri, najitahidi kupush mziki wa kwetu, lakini pia taifa letu, na ukizingatia mimi sizungumzii Zanzibar, nazungumzia Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo naamini support ambayo naipata kwa watu na mimi ambavyo navifanya vinaweza kutufanya leo hii tunazungumza haya ambayo tunayazungumza.
Tumalizie NEDY Music. NEDY Music, ni kweli wewe ni wakishua utegemei muziki?
Sio kweli, mimi nategemea muziki kwa sababu ndani ya miaka 5 mpaka leo unaponiona hapa, muziki ndo kazi yangu ambayo naifanya. Na hiyo bidhaa ambayo nakuja kuitambulisha inatokana na jina la NEDY Music ambaye yupo kwenye music. Kwa hiyo ambaye anakuja anasema ni wakishua, wakishua ni kitu cha kawaida, na hata usipokuwa wakishua ni kitu cha kawaida. Sio kama unanielewa. Kuna yule profesa, I don't know kama naweza kuwa niko sahihi kwa wanaojua, aliwahi kusema kuzaliwa maskini sio kufa maskini. Kwa hiyo unaweza ukazaliwa wakishua na ukafeli, na unaweza ukazaliwa sio wakishua ukafaulu maisha. Asanteni sana, nawapenda sana. Poa.